Kiukweli sisi tupo hapa na mke wangu kwa ajili ya kukushukuru. Yaani leo tumetenga siku nzima tukae tukushukuru tu wewe, tukushukuru, tukutukuze mpaka ufurahi. Si ndio mke wangu?
Kabisa.
Kwa mambo uliyotufanyia ni mambo makubwa sana. Ni mambo ambayo hata hayazungumziki. Ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru. Sijui mke wangu wewe unasemaje?
Yaani mume wangu, mimi dada yangu hapa nilipo, ni jinsi gani nina furaha nashindwa tu kukuonyesha hii furaha nilionayo. Yaani mimi nakushukuru, nakushukuru. Mungu aendelee kukuweka miaka mingi. Hili ulilotufanyia sisi, naomba likaendelee, ukaendelee kuwafanyia hata wengine huko wanaopitia matatizo kama tunaopitia sisi. Kwa sababu yani siamini kwa
Mimi nasema hivi, yani kuanzia leo hii hapa wewe ni kama Mungu wetu. Yaani wewe ndo kila kitu kwetu.
kabisa.
Wewe yani wewe ndo top in da. Yaani wewe ndo top kwenye nyumba hii. Tunakusikiliza wewe. Chochote utakachokifanya kitafanyika. Lolote utakalolisema litatimizwa.
Kabisa dada yangu.
Mbona hayo mambo madogo sana ambayo nimewafanyia?
Ah, we.
Nina uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo mnayaona.
Eh?
Na kingine kitu ambacho niwaambie tu, kuanzia leo sasa hivi mtaishi maisha ya amani, maisha ya raha, tena kwa furaha, na mtapata kila ambacho mnakitaka. Mimi nitawapa.
Yaani hiyo mke wangu wewe ni no mauzauza, no jini, no sijui nini, mara no nyoka ameonekana ndani, sijui nini, a unukilala unakoloma mpaka saa 7.
Yaani ni bata.
Mkiwa mna shida, mnataka chochote kile, niambieni.
We.
Tena sio kwa kuniambia labda kuzungumza na mimi. Ukitamani tu kitu, mimi tayari nimeshajua utakipata kwa wakati.
Mungu.
Na kitu kingine, ninajua mtu ambaye anawafanya nyie muishi kwa raha ni mjomba wako wewe hapo.
Ndio.
Na huyo mjomba wako nina uwezo wa kumfanya chochote kile, na kuanzia leo ninatangaza vita dhidi yake. Nitamuonesha kwamba mimi ni nani.
Mimi nimetoa ruksa. Yaani kama ni ile bomba mtu anafungulia bomba maji yatoke, mimi nimeng'oa koki. Mjomba mfanye chochote. Mimi mwenyewe humu ndani nitabandika mabango ukuta mzima humu ndani naandika mjomba wanted. Yaani mjomba is wanted. Popote anapopita mjomba anawindwa.
Ah, Bwana Msoko.
Unasemaje?
Ah, ndugu yangu.
Tumekupa nyumba kule, unakula vyako eh?
Nyumba hivi nyie mnajua mie anaonisibu, mnajua nyinyi? Nyumba gani mlionipa nyie?
Ile nyumba ya Ibra uliokuwa unaitamani tulikupa.
Unajua nyinyi mimi siwaamini tena. Nyinyi mimi siwaamini tena.
Kwa nini?
Ushirikiano wenu nyinyi ni feki, feki. Mimi wakuzalilika, mimi wakuzalilika mimi. He? Yesu mlisema ile nyumba mimi mnanikabidhi na inakuwa mali yangu.
Tumekupa nyumba ya Ibra ukaishi na uendelee na maisha yako.
Sasa mbona mambo hayaeleweki? Mara kwanza nimeenda nikatimuliwa. He? Mara pili yule nani kanirudisha pale. Akaja akatokea tena yule jini wa zamani, nani sijui jini Nzai sijui nani. He?
Jilizai alitoka kwenye kifungo.
Kanitimua mimi, kanitimua live mule ndani, mimi nimekimbia kama mwenda wazimu. Mimi hivi unavyoniona hivi huko nyuma huko. Sijui kama pengine atatokea hapa. Ananikimbiza hivi, ananikimbiza kabisa kama kasongo, ananikimbiza hivi.
Sasa kwa sasa hivi sema unasemaje?
Mimi nataka mnipe nguvu.
Shida yako ni nguvu tu. Basi shida hiyo imekwisha. Hizo nguvu unazozitaka hizo umezipata.
Sasa nimezipataje wakati nafukuzwa fukuzwa ovyo ovyo tu?
Unaiona hii?
Hiyo naiona. Naiona.
Nitakupatia hii Na hii ndiyo itakayokuwa inakusaidia kwenye masuala yako yote yote ambayo utakuwa unapambana nayo huko.
Hiyo.
Hey!
Hiyo tu.
Mwisho wa matatizo hii.
Kabisa.
Katangaza vita na wewe na sisi tumetangaza vita, ni vita vitani. Hey.
Kabisa, kabisa.
Na kikubwa zaidi, na nitahakikisha huyo mjomba wenu anaishi maisha ya tabu sana, maisha ya kero. Nitamnyanyasa mpaka ataichukia dunia.
Safi. Yaani huyo aishi atafute mpaka maji akose maji yenyewe aite mma.
Na kingine dada, naomba unisaidie. Huyu mume wangu akirudia tena hizi tamaa zake alizozifanya, naomba umtoe nguvu zake za kiume.
Wewe. Kuwa na heshima.
Eh?
Kuwa na heshima. Hili jambo ni la heshima. Usisubutu kufanya vitu kama hivyo. Alafu wewe una adabu kumbe.
Ah, kumbe una mpango wa kuendelea tena.
Una sina mpango wa kuendelea lakini mimi nitembee tembee nionekane boya boya mimi.
Ndio utulie.
Yaani nionekane tembea kama kunguru mimi njiani niwe sina kitu wewe.
Umeona? Yaani bado hata kesi jeshi ushaanza tena umalaya wako.
Hamna, sio malaya mzazi mwenzio huyo.
Eh?
Sasa mimi inanisaidiaje? Inanisaidiaje hiyo?
Hapo hapo. Nikishakupa hii, ukipatwa na shida yoyote, ukiwa na tatizo lolote, ukifikwa na kitu cha aina yoyote, utakuwa unaitoa hii, unaibusu, utaona mafanikio yake.
Ah, sasa nipe basi kwanza.
Ngoja kwanza.
Ah, sasa nikoje vipi bwana? Nikoje vipi? Mimi amenifika hapa. Yamenifika hapa. Nipe bwana.
Ngoja sasa.
Tena narudi sasa hivi kule. Gorofa mimi nalitaka lile. Lile gorofa mimi nalitaka. Yaani sasa hivi narudi.
Nakupatia hii. Lolote litakalo kuwa linakutokea utafanyaje?
Naibusu. Kwa hiyo inanisaidia. Sasa unajua mimi sasa hivi nimepata kimwana mwali Kenya kule. Kinaitwa Natasha.
Yote utamaliza hapo.
Hapa. Nikibusu tu nipo Kenya kwa Natasha.
Unafanya na vitu vyako.
Embu country kule. Kwa nikibusu tu Kenya kwa Natasha. Natasha huyu hapa huyu.
Jaribu kubusu uone hapo.
Ngoja wewe.
Chuma hicho. Kitu hicho.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana.
Yaani siamini Ibra. Kila kitu kimerudi chini ya miliki yako. Kweli Mungu mkubwa hivi.
Hapa sio Mungu. Huyu ni Zai. Yote hayo unavyoona ni Zai.
Zai?
Zai jini.
Zai huyu huyu.
Sio nafikiri mimi ningekuja kirahisi rahisi hapa mauzauza yote yale.
Lakini kumbuka Ibra, huyu huyu Zai ndio alosababisha vitu vyote vyako kupotea. Na huyu huyu leo kakurejeshea vitu. Huoni kuwa ni mtego huu?
Hapana. Mtego gani wakati yeye ndo kanirudisha yeye na mwanamke wangu kamrudisha. Wife yupo na mke yupo hapa ndani.
Naelewa Ibra. Lakini kumbuka kuwa hili ni deni. Lazima utakuja kulirudisha tu. Ibra, huoni kuna shida hapa?
Mimi sioni kama kuna shida kwa sababu hata mke wangu amenirudishia. Mke wangu yupo, sasa shida iko wapi? Mimi naona kama tuko sawa tu kwa sababu hata mtoto mwenyewe kaniambia ameshazaa tayari. Ila tu kasema huyu mtoto ana hasira. Sasa sielewi hizo hasira zinatoka wapi? Wakati yeye ni kajini, mimi ni binadamu.
Ndo hapo sasa. Siku zote shetani akukopesha, lazima utalipa tu. Wewe huoni kuwa ni mtego ukakutegea?
Sijui, labda. Lakini mimi sasa amenyoka.
Unasema tukanyooka Ibra. Wewe huwajui mashetani wewe. Huwajui vizuri Ibra. Atarudi kwa nguvu mpya huyu. Sasa mimi cha kukushauri, naomba mrudie sana Mungu kipindi hichi. Yaani usiachie hii chance, mrudie sana Mungu ili asiweze kukufuatilia tena.
Unachoongea kina click kichwani. Naona kiko sahihi kabisa kwa sababu Mungu ndo mweza wa yote. Mungu ni Alpha na Omega.
Kabisa.
Mungu ndo everything.
Kumbe unajua.
Najua ila ni kiburi tu, lakini mimi najua kabisa Mungu ni wa wote. Na kingine zaidi Mungu hawai wala hachelewi.
Umeona?
Kwa hapa kinachofanyika hapa ni timing. Mimi ni kumuwahi Zai.
Sasa tuachane na hayo. Mimi nimekuletea maji eh? Haya maji ni maji ya upako. Yametoka kwa mchungaji. Naomba chukua Ibra. Tembea nayo kila sehemu. Utakapokutana tu na Zai, fanya juu chini umwagie. Shika.
Wewe dada. Unataka kuniambia maji yana upako?
Ndiyo yana upako Ibra.
Yana upako, yaani maana yana spirit ya kimungu haya.
Ndiyo yana spirit kabisa, na utakapomwagia yule Zai, hata ukaa kusogeleza Ibra.
Mbona kana kama yapo tu ndani haya maji.
Umeona sasa dharau zako? Yaani tatizo lako mdogo wangu unadharau. Nimekwambia hayo maji ukutana na Zai mmwagie.
Hapo sasa imani sasa hapo ipo imani hapo. Hivi wewe Zai unamjua unamsikia? Yaani nimwagia ya maji anakuwa amenani.
Nimekwambia Ibra hayo maji yana nguvu za Mungu. Utakapomwagia yule, sidhani kama atakuwa na jeuri ya kukusogelea yule. Hataweza kukusogelea tena. Utakuja kuniambia Ibra. Na hawezi kukufuatilia tena.
Na kunywa.
Unaruhusiwa kunywa, unaruhusiwa kuoga Ibra, fanya wewe utakavyotaka. Ila utakapokutana na Zai tu, wewe fanya juu chini umwagie. Hata kufuatilia tena, utaniambia dada alisema.
Hii ndio faida ya kuwa na mtu mzima dawa.
Umeona eh?
Yaani mpaka nashukuru dada ulinitangulia kuja duniani.
Umeona?
Kwa hiyo hii ndio faida yake. Hapa sasa mimi nadhani umenipa ushauri mzuri kwa sababu Mungu ndo mkubwa, Mungu ndo kila kitu.
Umeona?
Asante sana ise. Nashukuru. Nashukuru umeweza kunitoa kwenye kifungo ambacho sikujua kama nitatoka.
Nimekutoa huko kwenye kifungo kwa sababu moja tu. Sababu moja kubwa sana. Yaani Ibra nimemsaidia mimi na nifanye mimi ni mjinga, sio? Anafufua makaburi ambayo yalikuwa yameshafunikwa. Sasa anataka kuanzisha vita na mimi upya. Na mimi niko tayari. Sasa nataka nikutume. Nenda kwa Ibra na umwambie kwamba aache kitu ambacho anataka kukifanya. Tena asije akanisaliti, kwa maana nitakavyorudi sitakuwa yule kama zamani. Nitakuwa mara mbili zaidi yake. Nitamuua.
Oh, nimekuelewa na naamini kwa nitatekeleza unachokitaka. Nitamwambia, nitafanya chote, nitafanya.
Tena unisikilize kwa makini. Ukitaka hapa usigeuke nyuma, tena ukimbie haraka sana. Usiongee na mtu yeyote yule, kwa sababu utapoteza muda wako bure. Ukamwambia kwamba aache kitu ambacho ameshauriwa na dada yake Nuru. Umenisikia vizuri?
Ndio mkuu, eh?
Fanya haraka.
Jamani.
Eh,
Oi.
eh. Uko spidi sana wewe. Unaelekea wapi huko? Unajua mimi ningekuwa ndo traffic nishakupiga overtake.
Mwanangu Yobo, unajua hapa nipo speed ile ambayo yani ile speed ya hatari. Hapa namuwai nani Ibra, namuwai Ibra maana Ibra yani Ibra na Ibra yule kalugwa na nani yule?
Kwa nini tena? Unajua kila siku ni kizaizai, mawenge, eh? Afu unavyokutizama kichwa chako, najua kabisa kuna vitu vimevurugia.
Unajua nini? Ibra kayatimba tena. Yaani Ibra kayatimba kwa jini Zai.
Kidogo. Yaani jini Zai anikolomea mimi, yaani alikuwa timba. Huyu katimba pabaya. Umeelewa?
Zai tena. Jamani.
Yaani huyu anayazua haya akitoka anaingia mengine. Ndio maana natakiwa niwahi haraka sana. Umeelewa? Niwahi haraka sana nimstopishe. Sijui anaandaa bomu gani la nuclear yule.
Kwa hiyo kwa sasa hivi samahani naweza kukuita chawa.
Chawa nini tena?
Eh? Si chawa Ibra?
Ah, wewe acha mimi naokoa maisha ya watu unaniambia chawa. Naenda kumuokoa Ibra mwenyewe. Hivi unamjua jini Zai, unamjua vizuri wewe? Mimi naokoa maisha ya Ibra na ningekuomba basi tuondoke wote pamoja. Maana Ibra ni mshikaji wetu. Inatakiwa tumuokoe wote kwa pamoja.
Mimi.
Nani mwingine? Naongea na nani hapa?
Wewe unaonaje?
Shi. Ugonjwa umeanza tena. Wewe, mimi hapa natakiwa niwahi haraka sana, niende tumfahamishe mapema huyu mshikaji.
Ah, wewe unaonaje?
Kweli nishatimba.
Wewe unaonaje?
Yaani Mose, wewe kipi ambacho yaani ugonjwa wako umeanza tena? Wewe una matatizo gani wewe?
Wewe unaonaje?
Naonaje nini?
Wewe unaonaje?
Ha?
Wewe unaonaje?
He.
Wewe unaonaje?
Afu kweli. Wewe mbona umeniharibia wewe?
Wewe unaonaje?
Shini. Nilikuwa sitakiwi kusimama hapa ise. Nishaharibu shati sasa ya ujini yani.
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje nini wakati umeniharibia wewe? Wewe wewe. Sijui nifanyeje niende tena hapo. Nishatimba sasa. Yaani hadi uvivu kwenda. Yaani nishatimba ujini sijui atafanyeje. Ah. Ujini bana.
Ibra, unajua hiyo ni nini? Unajua vitu gani ambavyo vitu vingapi ambavyo mimi nimekufanyia? Ninajua umezamilia kunifanya vitu vibaya. Lakini nataka nikwambie kwamba mimi sio mtu baya kama ambavyo unanifikiria. Mimi nimekusaidia, nimekupa uhuru wako, nimekupa vitu vyote ambavyo unataka. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Kama ni nyumba nimekupa, kama ni mke wako nimekurejeshea. Kama unataka tena kitu kingine niambie. Nina uwezo wa kukupa kitu chochote kile unachotaka. Lakini tafadhali usinifanyie hicho kitu nakuomba.
Sitaki kitu chochote. Mimi najua tu shetani akikukopesha ni lazima utalipa tu, hata kama ukuchelewa. Ndio dada akasema hivyo. Kwa hiyo wewe leo tu haya maji utayavaga.
Subiri, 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 subiri.
Ah, usinipangie.
Wewe huna uwezo wa kunilipa mimi kitu chochote kile. Huna huo uwezo. Kama unataka tena nikupe nyumba, nina uwezo wa kukupa nyumba hata 5, hata 10 naweza kukupa.
Eti nyumba haitoshi. Nyumba yako. Ile nyumba yako. Yako ulinitafutia wewe. Vile vitu vyote mle ndani ulinitafutia wewe.
Ni kwako.
Yule mke ni wako. Ule mke ulimuoa wewe, ulitoa mali wewe, ulichumbia wewe. Sasa vyako vile vitu.
Subiri.
Unataka kunidanganya danganya kuna mimi mtoto, si ndio maana yake?
Subiri, subiri.
Leo lazima haya yaani mimi najisikia raha jamani.
Kwanza subiri. Ibra, subiri kwanza. Subiri, subiri. Nakuomba,
Haya maji kumbe ni AK47. Sasa sikia nikwambie, kama ulikuwa hujui, kama huwajui MM23, I'm here, ni mimi hapa.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Subiri.
Nitakupiga risasi.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Najua unataka kunimwagia hayo maji, lakini naomba unisikilize kwanza. Kumbuka hao watu waliokuambia wanakudanganya, sio watu wazuri. Huyo dada yako Nuru anakudanganya, hawezi kukusaidia chochote. Na ukumbuke kwamba mimi ni mama mtoto wako. Mimi nina mtoto wako. Kwa hiyo utakaponizuru hapa, ukae ukajua umeniumiza. Ibra, ukae ukajua kwamba endapo ikitokea ukanimwagia hayo maji, basi ukae ukajua kwamba unatangaza vita rasmi na mimi. Na mimi nilikuwa tayari nimeshakuacha na uhuru wako. Nikirudi tena kwa mara ya pili, ukae ukajua nitakufanyia kitu ambacho sijawahi kukitenda katika maisha.
Yaani wewe sisimizi unampiga kwala mkwala tembo. Wewe unajitanua kabisa unampiga mkwala tembo. Sasa sikia, hapo upo mateka, upo under mateka. Usijui unanielewa? Haya chini. Chini.
Usinifanyie hivyo hivyo.
Nimekwambia chini.
Sawa sasa.
Chini, down. Down.
Oh.
Down, down. Haya, juu. Juu.
Kwa hiyo umeamua kunitesa mimi?
We.
Sawa, sawa.
Juu.
Oh.
Juu. Haya, down.
Oh, sawa.
Down, down. Sasa nakwambia hivi, ukisikia AK47 ya Yesu, ya Jesus, ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndio hii nakuteketeza leo. Nakupiga upako kwa jina la Yesu. Yeah.
Tamaa, tamaa, Tamaa imemponza, tamaa, tamaa. Ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye. Yeye akiona msichana fulani.
Mjomba.
Unashangaa nini? Unashangaa nini? Unashangaa nini?
Wizard wewe.
Wizard unajua wewe?
We kumbe mchawi.
Uchawi unajua wewe? Kenge wa blue wewe, mwana kutoka pabaya.
Mchawi wewe.
Pumbavu kabisa. Wewe wakunizalilisha mimi? Wewe wakunizalilisha mimi nakuuliza. Na huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Yaani wewe nimekupania wewe mwana haramu wewe. Yaani nitahakikisha kitu cha kwanza kabisa nakubadilisha unakuwa tambala la deki. Ukamuliwe wewe, ukamuliwe mpaka ushike dabu yako. Alafu baadaye nakugeuza unakuwa carpet. Ukanyagwe, ukanyagwe wewe mpaka ukome. Kenge wewe. Wewe wakunizalilisha mimi wewe. Nakuuliza wakunizalilisha mimi wewe. Umeona kitu hii? Umeona hii? Umeona hii? Unashangaa nini? Unashangaa nini?
Siamini ninachokiona na siamini ninachokisikia, siamini chochote kile hapa.
Sasa hii ndo kiboko ya kila kitu. Hii ndo kiboko ya kila kitu.
Umeamua kuwa mchawi.
Mimi nakuwa mchawi live kabisa. Safari yani mambo nje nje, kinaga ubaga. Na kufilimba mwanzo mwisho.